Nimepata nafasi ya kuongea na Mathias Walichupa.
Breakfast exclusive interview.
Oh yes, popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana ndani ya Church Breakfast exclusive interview. Of course, leo ni naye Mathias Walichupa, karibu sana.
Asante sana Ise.
Hongera sana katika huduma unayofanya ise.
Namshukuru Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Amen.
Kwa nini ulichagua kumtumikia Mungu? Wewe ni kijana, ungeweza kufanya mambo mengine makubwa tu sasa hivi yani. Eh?
Katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anayafanya.
Ndio.
Especially kwa sisi ambao tunakuwa ni viumbe ambao ametuumba. Kwa ukubwa wa mambo ambayo anayafanya yeye, kiuhalisia kwa ile hali ya utu unatamani kumrudishia kitu.
Oh yes.
Sasa kwa sisi wanadamu, njia pekee ya kurudisha fadhila kwa Mungu ni ya kuamua kumtumikia na kuishi chini ya neema na uongozi wake.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi naitwa Boniface Gabriel Magupa.
Mimi naitwa Mathias Walichupa.
Majina matatu.
Naitwa Mathias Ephraim Walichupa.
Ndio naitafuta hiyo Ephraim. Okay, Mathias Ephraim Walichupa in the house. Hebu bwana niambie, sasa hivi umefikisha miaka mingapi tangu umeanza kuimba?
Naam, naam. Nilianza kuimba mwaka 2010. Kwa hiyo ni muda mrefu, lakini sasa kulikuwa kuna season ya kustruggle ambayo nilikuwa niko najaribu kujiimarisha kwenye mambo mengi.
Oh. Oh yes. Okay.
Nilikuwa ni rasmi katika namna ya maamuzi ya nafsi, lakini sikuwa rasmi katika namna ya kuonekana katika audience ya watu wengi.
Okay. Sawa sawa. 2010.
2017 ndio rasmi nilianza kutoa kazi ambayo ikaanza kuonekana kwa watu wengi.
Okay.
Lakini siku za nyuma nimekuwa na hizo project za kuzifanya mimi kama mimi.
Okay. Wakati bado hujaanza kuonekana hapo nyuma sasa kuanzia 2010 hiyo, yapi yalikuwa yanaendelea kwenye mziki wako?
Nilikuwa naendelea mengi, nilikuwa najiimarisha kwenye swala zima la uandishi, lakini kwa sababu mimi pia ni producer, ilikuwa ni season ambayo nilikuwa niko pia najiimarisha kwenye swala zima la kuelewa hasa muziki kwa ujumla, lakini pia nilikuwa niko chini ya usimamizi wa watu ambao wanafanya vizuri kwa ajili ya kuendelea kuniimarisha, kunifanya niwe bora zaidi kwa kipindi hicho.
Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu nilikuwa mdogo, waga sasa kila kitu kina misingi na utaratibu wake, lazima kuwe na watu ambao wako kwenye platform ambao wanafanya vizuri kulingana na eneo ambalo Mungu amekuweka, basi wanaendelea kukusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna nyakati umekaa sana Mbeya.
Yaani kweli
Hadi kuna baadhi ya watu wakahisi wewe ni mtu wa Mbeya.
ni mtu wa Mbeya sure.
Sasa Mathias Walichupa leo tuweke wazi, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Sumbawanga. Mimi Mathias Walichupa ni Mfipa, nimeokoka na mpenda Yesu.
Oh. Tayari sana. Hivi kwenye gospel una wafipa wangapi wanaimba? Kwa hiyo ulivyofanya tathmini yako wa gospel.
Kuna sijajuaga mzee Mlelwa kama ni Mfipa au vipi?
Mlelwa kule.
Mkulia. Basi yule lakini ni wa kule kule amekaa kule.
Mlelwa ni wa kule kule Ufipani.
Yeah.
Ni Mfipa. Kwa hiyo tuna Mlelwa
Kuna Sister Rehema ni Mnyamwanga, ni watu wale wale tukiwa nje ile tukiwa tunaelekea.
njia ile ile. Okay. Yeah. At least
Sisi tumetokea kule kabisa, namshukuru kwa hiyo neema.
ila unawakilisha Wafipa. Vizuri sana. Ulishawahi kuanza kufanya jambo Sumbawanga la gospel?
Ya, tuko kwenye project ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu mbalimbali, lakini tunatoa priority kwa sehemu ambayo nimetokea kabisa.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo watu waendelee kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii.
Ndio.
Utakapofika wakati sahihi wa kuli-announce hilo swala, tutalitangaza kwa watu wote na wataliona.
Okay. Mtoto wangapi katika familia yako?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
First born.
First born.
Na una wadogo zako wangapi?
Na wadogo zangu watatu.
Watatu. Katika wadogo zako wote wanafanya mziki ama?
Hapana, hawafanyi muziki, wengine wadogo wanasoma, lakini mdogo wangu anayenifuata ndio manager wangu anayesimamia mambo yote ya muziki wangu.
Okay.
Anasimamia kwa maana ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwenye issue za digital platforms na mambo mengine mengine kadha wa kadha yao.
Oh yes. Okay. Okay. Mna muda gani katika kusimamia? Yaani yeye ana muda gani kusimamia kazi zako mpaka hivi sasa?
Nafikiri mpaka sasa tuna kama miaka 2.
Oh yes.
Yeah.
Sawa. Mambo yanakwenda vizuri na tunaona baraka nyingi sana.
Na kweli kabisa kabisa.
Okay, sawa. Mathias Walichupa, umejitafuta ukajipata. Lakini pia watu wamekufuatilia na wakakuelewa. Ni wewe ilikutambulisha.
Naam.